Kile ambacho tunahitaji kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Tuombe. Baba, katika jina lako, katika uweza na mamlaka yako, ni wewe tumaini letu, ni wewe mtakatifu uliye mwema, ambaye Baba umetukusudia katikati ya kuwepo mahali hapa. Ninaliinua jina lako, nalitukuza jina lako, maana wewe ni Alfa, wewe ni Omega, wewe ni Bwana ambaye hakuna mwingine Bwana, uliyeumba vinavyoonekana na visivyoonekana, vyote Bwana viko kwa ajili ya utukufu wako. Sante mwaminifu kwa ajili ya uaminifu wako juu yetu. Sante Bwana kwa ajili ya uaminifu juu ya familia zetu. Sante mtakatifu kwa ajili ya ukuu wako na uweza wako Bwana. Wewe umetawala na kutamalaki mahali hapa. Tunakuinulia wewe sifa na utukufu katikati ya yote ambayo Bwana unahitaji kutuelekeza. Tunakuhitaji wewe Roho Mtakatifu ili tutembee kwenye kusudi lako, tutembee kwenye neno lako, tutembee kwenye vile ambavyo Bwana umetukusudia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Peke yako mwaminifu, ambaye msisitizo wako Bwana kutoka ikulu yako ya mbinguni, Baba ukae pamoja nasi katika jina lako na katika uweza na mamlaka yako. Pokea sifa na utukufu kwenye kiti chako cha enzi, na kataa mitandao yote ya adui isiwe na nafasi, na ita nguvu na ita uweza wako Bwana, utawale mtakatifu na kumiliki wewe uliye mwema, kwa jina la Yesu nikiomba Baba na kuamini, amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mazingira machache ambayo tunahitaji na maana kwenda nayo kama watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kama watumishi wa Mungu au kama mlokole au kama mtu wa Mungu au kama mtoto wa Mungu, kuna mazingira ambayo tunahitaji kwenda nayo ambayo yanakuwa ni mazingira ya kipekee ambayo hata we mwenyewe ukiona uone ni mazingira ambayo yamebadilika kabisa katika utendaji wako, hasa katika kumwabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna neno moja ambalo Mungu amekuwa tulivyoingia hapa akiwa akisema nami sana kwenye hilo neno ambalo liwekwe msisitizo hasa kwa ajili ya ratiba hii ambayo tuko nayo mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Neno hilo ni hivi, nimesisitizwa kwamba neno linasema mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mavuno ni mengi, lakini watendakazi shambani mwa Bwana ni wachache. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amesema jinsi ambavyo tupo, jinsi ambavyo tunaendelea kuwepo mahali hapa, kati ya kitu ambacho tunahitaji kuwepo, tunahitaji kuwa kwenye maeneo ya watendakazi. Maana yeye anasema mavuno ni mengi. Saa nyingine unaweza ukasema mavuno ni mengi shambani mwa Bwana, yaani wanaokoka ni wengi au wanaokuja kumwabudu Mungu ni wengi, lakini watendakazi ni wachache. Kwa nini? Kwa sababu wengi kwenye eneo la utendakazi, kama Mungu yeye anasema watendakazi ni wachache, ina maana mazingira ya utendaji wa kazi ya Mungu imepungua, yani haipo. Maana amesema ni wachache. Kama ni wachache, unakuta labda katika 300 labda watendakazi ni 10. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo akasema sasa katika sisi, ina maana ambao tumekusanyika mahali hapa tayari kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu, ametuhesabia kama sisi ni kama ni watendakazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katikati ya wote, lakini wewe ni kama sisi ndo watendakazi. Sasa kama ni watendakazi, wakati yeye anasema watendakazi shambani mwangu ni wachache, lakini mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Kama ni wachache, sisi tunatumia mazingira gani hasa ya kufanya kazi ili tuwe watendakazi salama, ili tuwe watendakazi ambao hao Mungu anaosema ni wachache, hao ambao Mungu anasema.
Watendakazi ni wachache. Je, tuna mazingira gani ya kutumika katika uchache ambao Mungu anasisitiza mazingira hayo? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana kama watendakazi ni wachache, na ndio maana unaweza ukaona kwenye kanisa tuko zaidi ya 200, lakini mahali hapa labda hatufiki hata 20. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu amesema shambani mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Kama Mungu saa nyingine hana shida na yale mavuno, lakini ana shida na yule mtendakazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninaeleweka kanisa?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani wewe peke yako ambapo upo, ina maana una mazingira ambayo ni njema, ambayo yako vizuri. Ukitenda kazi utakuwa unamwakilisha Mungu. Haupo kwenye mazingira ya yale mavuno anayosema mavuno ni mengi, lakini watendakazi shambani mwake ni wachache. Kama ni wachache, mazingira hayo wewe uko kwenye mazingira gani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana ninaogopa sana kama mwili au kama mwili utachukua nafasi kuliko Roho Mtakatifu ambayo una msukumo wa kusukuma wewe kufanya kazi ya Mungu, hasa bila kutegea, hasa kwa utendaji ambao yeye amesema watendakazi ni wachache na wewe upo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeye Mungu ina maana saa nyingine kwa mazingira hayo kwamba mavuno yanayoingia ni mengi, lakini wale watendakazi ni wachache. Kama ni wachache, wewe una stamina ipi? Uko vipi kwenye utendaji wake wa kazi ambao amesema watendakazi ni wachache? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbuka Musa, watu aliokuwa anaongozana nao walikuwa ni wengi wengi sana, lakini ikaonekana mtu mmoja ndo anayefanya kazi, ikaonekana mtu mmoja ndo anayefanya kazi. Yaani kwamba katika group lote lile ambalo lilikuwa limeongozana tayari kwenda Kanani, lakini mtendakazi kwamba kwa maana hii tunaweza tukazungumza kwa sasa, tunaweza tukazungumza kwamba mtendakazi alikuwa ni mmoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana tukisema Haruni aliondoka Musa akaamua kufuatana na wale watu kwamba basi haiwezekani, inatakiwa na mimi nitembee kama nani, hawa watu nimegundua wanaweza wakanipiga, akaamua kuacha kwa sababu utendaji kazi wake wa Mungu haukuwa kwake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akaamua kukubaliana na swala la kufika mahali kwamba sasa basi hamna tatizo, ninyi chonga sanamu hizo, anzeni kuziabudu, maana hizo ndo zimewatoa Misri, zimewafikisha hapa, endeleeni kunani. Kwa nini? Kwa sababu utendakazi wa Haruni haukuwa sahihi au haukuwa sahihi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini tukisoma neno la Mungu kutoka kwenye Isaya 62 ule mstari wa 6, neno la Mungu linasema, nimeweka walinzi juu ya kuta zako, e Yerusalemu, hawatanyamaza wala hawatanyamaza mchana wala usiku, ninyi wenye kumkumbusha Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii Isaya anachoelezea hapa, anaelezea habari ya yule mtendakazi, anaelezea habari ya yule ambaye anajitambua kwamba mimi niko zamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kwa sasa tunaweza tukazungumza katika kanisa kwamba kila mmoja matumaini yake, kila mmoja lile ambalo ametumaini, anajua kwamba ina maana Mwingine hana haja ya kuomba, anajua wakina Hanesi Panja wapo, wakina Namgara wapo, wakina Kiomo wapo. Kwa hiyo hana haja ya kuomba kwa sababu anajua wapo wanaowakilisha. Lakini wewe ambaye umeweka kuwa mlinzi, umesimama namna gani katika kumwakilisha Kristo? Bwana Yesu asifiwe. Umejidhabiti namna gani katika kumwakilisha huyu Mungu ambaye amesema watendakazi ni wachache, mavuno ni mengi. Hapo amesema nimeweka walinzi juu ya kuta zangu, e Yerusalemu. Kwa nini? Kwa sababu si wote ni walinzi. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka mlinzi akiwa zamu ndio inaonekana mlinzi, lakini bila kuwa zamu ina maana hakuna ulinzi. Bwana Yesu asifiwe. Kama hakuna ulinzi, hujui, ina maana mazingira hayo yanakuwa ni shida. Bwana Yesu asifiwe. Na kati ya kitu ambacho kama kanisa hamjui, kama mwana maombi hujui, kama mwana yuyu hujui, kati ya kitu ambacho mtu aliye na vita wa kwanza kwenye ibada, au wa kwanza kwenye mtaa, au wa kwanza Tanzania, au wa kwanza duniani, ni mtu aliyeokoka, ambaye ameokoka, ambaye yuko zamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mazingira ambayo yanayokuwepo yako hivyo, yaani kwamba wewe unaweza ukafanya kitu kibaya, utazulika sana. Kwa nini? Kulingana na nafasi yako jinsi ulivyo. Lakini yule mwingine ambaye ametoka kuokoka wala atakuzulika hawezi. Kwa nini? Kwa sababu bado saa nyingine hajaingia zamu. Bwana Yesu asifiwe. Kama hajaingia zamu, kwa maana hii kwamba adhabu ile ile ambayo lile lile wewe umetukana mtu kwako linakuzuru kulingana kwamba uko zamu, lakini kwa mwingine ambaye ndo ametoka kuokoka, saa nyingine ni mchanga na uokovu wake halina madhara, lakini kwako lina madhara kubwa, kwa sababu wewe uko kwenye nafasi, wewe uko kwenye watendakazi ambao Mungu anajua nina watendakazi pale mwaka ambao wako kwenye kikundi cha maombi, nina watendakazi mwaka ambao wako kwenye kikundi cha yuyu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe utazulika, lakini mwingine hatazulika. Kwa nini? Kwa sababu nafasi yako ulionayo ni tofauti na nafasi ya mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mazingira haya inahitaji na maana wewe kama wewe mtumishi wa Mungu, kama wewe mtendakazi wa Bwana, inahitaji na maana kuangalia sana haya mazingira. Wewe unakosea moja, shetani anakupiga, anapiga risasi saa nyingine, yani anaacha mlango, anakupiga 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 mpaka unasema hivi Mungu upo au haupo? Kwa nini? Kwa sababu nafasi ya kwako ndio inayokufanya kwamba ina maana upigwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana masomo haya ni ya ndani. Masomo haya ni ya ndani ya sisi ambao tupo mahali hapa, ambao tumejikana, tumesema Mungu, sisi tuko tayari kutenda kazi yako. Kwa maana hii hauwezi ukapata saa nyingine kanisani, huwezi ukapata ukaona nikasimama saa nyingine nikafundisha kama hivi, inakuwa ni ngumu sana, kwa sababu mazingira haya saa nyingine ni ya kuogopesha. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unafika mahali ukishaachilia kwa kanisa, mtu anasema kwa mazingira haya kwa kweli kanisani kutakuwa kutanishinda kama ndo mazingira haya. Kwa nini? Kwa sababu lakini sisi lazima tuambiane ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Maana tusipoambiana ukweli, wakati kitu kinaeleweka wazi, yaani kwamba kama una mume wako hasali au ndo ametoka kuokoka, au kama una mke wako ndo hasali au ndo ametoka kuokoka, ukafanya, atakapofanya vile yeye hatazulika, lakini wewe ukifanya yaani utakuta madhara ni makubwa ambayo yanayokukuta, ambayo yanayokujiri ni makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu nafasi yako iko kwenye utendakazi shambani mwa Bwana, ambao watendakazi wanasema ni wachache, ndio inavyosema Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Maneno ya Yesu haya yanasema watendakazi ni wachache, Vile vile ambavyo wewe umesema basi ina maana leo mimi nitafanya hiki, nitafanya hiki kwa makusudi. Unafanya, unasema nitaomba rehema, wewe unazulika, lakini huyo huyo ambaye ametoka kuokoka au ambaye ana uokovu wake ambayo hajafikia kwenye utendakazi hatazulika. Yaani utaona mbona tumefanya kwa pamoja, kama ni kula tumekula kwa pamoja, kama ni kufanya hili tendo tumefanya kwa pamoja, lakini mwenzangu hajazulika, lakini mimi naona madhara makubwa. Kwa nini? Kwa sababu ya nafasi yako ulionayo ya utendakazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nafasi yako ulionayo ya utendakazi, nafasi yako ulionayo ya ulinzi katika ulimwengu wa roho, hiyo nafasi ndo yenye mamlaka ambayo adui anaiona kwamba hiyo nafasi ni hatari, ambapo ukikosea kosa moja yeye ameingiza magoli 10. Kwa nini? Kwa sababu nafasi hiyo ni nafasi ambayo kwake ni adimu, anaitumia sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anaweza akakuamsha akakwambia ombeni labda kwa ajili ya hiki, lakini usipoomba utajishangaa asubuhi jinsi unavyojilaumu kwamba kwa nini sijafanya, alafu kile kitu kimetokea. Kwa nini? Kwa sababu ya nafasi yako ambayo uko nayo, nafasi yako ambayo ni muhimu, ambayo hakuleta ajenda ile kwa kusema wewe uilaze kiporo. Alileta ile ajenda ili itendeke sawasawa na jinsi ambavyo ameileta kwako, sawasawa na jinsi ambavyo amekuamini kwamba wewe ni mlinzi na uko zamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama wewe ni mlinzi alafu umefanya uzembe, faulo zimepita, anakwambia kuna mazingira haya ambayo shetani anataka fanya hivi saa nyingine na kanisa. Maana sisi tupo hapa, Mungu anatufundisha sana habari ya kanisa. Kwa nini anatufundisha? Anatufundisha kwa sababu anajua kwamba mazingira hayo tumekaba vizuri. Kwa usipokaba vizuri utajishangaa kusononeka sana na kuona ni kama, yani ni kama hauna nani. Kwa nini? Nafasi yako ulionayo ya utendakazi. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo nafasi yako ulionayo ya utendakazi. Unaweza ukawa bado ulikuwa hujaingia kwenye UU, ulikuwa bado hujaingia kwenye maombi, ulikuwa hauwezi ukapata madhara yoyote, lakini ulivyoingia tu unakuta madhara yao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ulibadilishiwa combat, ulibadilishiwa mavazi, ulibadilishiwa vile ambavyo inatakiwa kuenenda kwenye kikosi hiki, vile ambavyo inatakiwa kuenda kwenye kikosi cha maombi, vile ambavyo inatakiwa kuenda kwenye kikosi cha UU. Kwa nini? Kwa sababu ni vitu ambavyo viko kwenye utendaji, watenda kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ulikuwa saa nyingine huwezi ukaomba dakika 10, dakika 20, lakini ukifika huku unaweza ukawa unaomba zaidi ya nusu saa, unaendelea kuomba. Kwa nini? Kwa sababu umebadilishiwa system ya kwako. Ukibadilishiwa system ya kwako, ukikosea kosa moja, unakuta ulivyokuwa huko kwenye maombi au huko kwenye UU hakuna madhara yote yanayokuja. Lakini ulivyoingia tu kwenye maombi, madhara hayo yanakujia. Kwa nini? Kwa sababu wewe ni mtu wa haki. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana siku moja nikasema sisi ni watu wa agano. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wengine sio watu wa agano. Kama mwenyewe hajaokoka sio mtu wa agano. Kama sio mtu wa agano, unamkuta Isaka, unamkuta na Ishmael. Bwana Yesu asifiwe. Unapowakuta Isaka na Ishmael, Ishmael sio wa agano, Isaka ni wa agano. Ukiwa na kitu ndani ya agano ukikosea kinaweza kikaondoka, lakini ukiwa nje ya agano hakiondoki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani Mungu alimwambia Ishmael nitambariki, alafu akamwambia Isaka agano langu nitalijenga na Isaka. Na sisi tuko kwenye mfumo wa Isaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa tukiwa kwenye mfumo wa Isaka, tukikosea kitu kimoja tayari utajishangaa unapigwa sana.
Sijaingia kwenye maombi yalikuwa hayanikuti, saizi yanatoka wapi? Umeingia kwenye agano. Bwana Yesu asifiwe. Mbona kitu hiki nikikosea nani ilikuwa hamna tatizo kitu chochote, lakini sasa hivi venyewe nimeingia huku imekuweje? Umebadilishiwa system kwamba wewe ni mtu wa agano. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu akisema leo nina gwaride, nina watu 15, na wewe uko kwenye listi ya watu 15 ya kuomba duniani. Bwana Yesu asifiwe. Alafu amemchukua mtu Marekani, amemwambia ombea jambo hili. Alafu yule mtu wa Marekani anavyomaliza anamwamsha mlinzi kutoka Tanzania kwamba ombea jambo hili. Alafu anapomaliza saa nyingine sasa ametegea. Alafu anakuja kumwamsha wa Uganda kwamba ombea jambo hili. Anakuta wa Uganda tayari amesimama ameomba. Anamwamsha mtu wa Zambia anasema ombea jambo hili. Alafu wewe hujafanya, utajishangaa kujilaumu sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kazi hii, na ndio maana ina siri nyingi, na ndio maana ina siri. Tunatunza siri za watu, tunatunza jinsi ambavyo watu tunavyowahudumia. Kwa nini? Kwa sababu ni sehemu ambayo ni nyeti, ni sehemu ambayo ni muhimu. Yaani mambo ambayo unayaona saizi kwenye chumba ambayo wakati ukiwa sio mwana maombi, sio mwana yuyu, ulikuwa huyaoni, lakini sasa saizi unayaona. Hayapo kwa ajili ya kuona, lakini yapo kwa sababu ya utendakazi ambavyo Mungu amekubadilishia system. Bwana Yesu asifiwe. Kama amekubadilishia system, alafu wewe umejirahisi, umeona kama uko vile vile. Kama ukiona kama uko vile vile, unajishangaa, mbona sasa kuvuka sivuki kwenye utumishi wangu, kwenye maisha yangu sivuki. Kwa nini? Kwa sababu system wewe umejirahisi, umeona kama uko vile vile. Lakini katika ulimwengu wa roho, vikosi ambavyo vinaangalia pale, vinaangalia bara wapi anakosea. Akishakosea tu wameshashitaki. Ukishakosea tu wameshashitaki. Akaingia yule kukutetea, umeshapigwa, nakuta hujisikii vizuri. Yaani kuja kuomba rehema inakutoa rehema. Lakini kiukweli kwamba ina maana system ambayo upo ni system ambayo ni tofauti na system kabla hujawa yuyu na kabla hujawa mwana maombi. Bwana Yesu asifiwe. Maana mtu mwingine hawezi akajua sana kwamba hivi mbona sisitawi? Yaani kwa sababu sasa hivi uko kwenye uchunguzi wa hali ya juu. So na kusema na maana yani mtu popote pale uko naye. Yaani popote pale uko naye, popote pale uko naye. Kwa nini? Kwa sababu mazingira ulionayo umebeba mazingira ambayo ni mazingira hatari. Yaani tunaweza tukasema kama ni kwenye mpira, labda umeshika namba 9. Yaani kwamba wewe ndio mfungaji. Kwa hiyo ukikosea tu kufunga, yaani unapigwa double double. Na wakukulaumu yani watakuwa nani sana. Kwa nini? Kwa sababu hujaona umuhimu wa kusimama mahali hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuache kingine ambacho Mungu anaweza akasema ngoja mwanangu tu apite. Lakini tunasema ambacho tunashtakiwa na shetani. Yeye amesema kwenye Biblia, amesema ole wenu mmemtupa mshtaki, ameshuka kama umeme. Yaani mshtaki wetu ambaye anatushitaki sisi. Kama anatushitaki sisi ni kwamba vile ambavyo tukikosea tu kidogo tayari ameshaingiza mashtaka. Angalieni huyu amefanya hivi, hukumu itolewe. Yesu anatokeza anasema hapana. Lakini saa nyingine kuja kutokeza umeshapigwa unauma. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana lazima tusipocheki, tusipoangalia mazingira haya, tunaweza tukwame hasa kwenye utumishi wetu. Tunaweza tukwame kwenye utumishi ukakuta ni kama basi kuingia kwenye kikosi hiki cha maombi, kuingia kwenye kikosi hiki cha yuyu, ni kama basi kuna shida ambayo imekuwepo tena zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ni kama ndo wamekutoa jela. Yaani wamekuweka sehemu ambayo tena ni jela zaidi.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukisimama kwenye system ya kumwamini Mungu, ukasimama kwenye system ya utendaji wa kazi kwamba ukasema mimi Mungu niko tayari, utakuta mazingira yanaenda salama. Kwa nini? Kwa sababu muda wote wakishtaki wanajishangaa tayari umeshapangwa. Bwana Yesu asifiwe. Kama wamesimama pamoja na wewe muda wote, unatembea unasema hapa amefanya nini, hapa hapa amewaza nini, hapa anasema nini, hapa ameua kabisa, huyu ameua kabisa, yani kwenye mawazo yake ameua kabisa, yani kwenye huyu yani ameshasema kabisa na kinaenda kutendeka. Kwa hiyo mazingira hayo, watumishi wa Mungu tunahitaji na maana kujichunga, tunahitaji kuwa vizuri, tunahitaji kuwa na system nzuri, tunahitaji kukaa kwenye ulinzi ambapo wakisema mlinzi amka, hutakiwi kusema naamka saa 9. Wakisema amka ni saa 5, unahitaji kuamka na kuanza kuomba, maana tayari zamu iko kwako. Ukichezea pale, ina maana umelaza kazi ya Mungu, umeshindwa kuingia kwenye system ya Mungu ambayo ameipanga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukijirahisi hautaona nani? Utaona. Kwa sababu kila mapepo yakiangalia yametulia, yamekaa pembeni, yanaangalia na kosea nini, maajenti wa shetani. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kuna ofa nyingi ambazo zinatolewa, wewe unatolewa, wewe unapewa kuwaona hata wachawi. Kwa nini? Kwa sababu ya nafasi yako ulionayo. Kuwaona tu kabisa wachawi kwamba okay, huyu mchawi, huyu mchawi, huyu hafai, huyu kazi yake ni hii, huyu kazi yake ni hii. Kwa nini? Ni nafasi ambayo iko kwenye utendakazi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kama usipokaa hapo, ni hatari. Unafikiri kwa nini Yesu alisema kati yenu kuna mmoja atanisaliti? Alijua, na saa nyingine anakuonyesha kwamba huyu mchawi, ila ni mhudhuriaji mzuri wa kanisani, ni mhudhuriaji mzuri wa fellowship, lakini ni mchawi. Kwa nini? Ujue. Bwana Yesu asifiwe. Usipate shida kwamba ina maana kuna system gani, ujue kwamba huyu tabia yake ni hii, huyu tabia yake ni hii. Usianze kujilaumu. Mungu yeye anakufunulia, anasema mwanangu, nataka uwaone wachawi hawa. Oh, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Wote hawa Mungu. Mbona hawa wanahudhuria sana faragha? Akasema ndio nakwambia ndio wabaya wa kanisa, wabaya humu. Na ubaya mmoja ambao, yani kwamba mchawi mmoja anaweza kawe, mchawi mmoja tu anaweza kalitesa kanisa kweli. Kwa nini? Kwa sababu kwenye utendaji wetu sisi hatujawa waaminifu kwenye utendaji wa kazi. Yaani akawa tu mmoja tu afa kalitesa kanisa pale. Sasa wakiwa 6, wakiwa 12. Na ninasema uaminifu wa wachawi, wana uaminifu kweli kuliko mtoto wake, kuliko mke wake, kuliko mume wake. Yaani wako tayari mchawi, yani amsikie mchawi wa Bagamoyo kwamba uwa mtoto wako, uwa mume wako, uwa mke wako, yuko tayari kuliko afe yeye mchawi mwenzie, kwa sababu uaminifu wao ni mkubwa. Na ndio maana hawezi akathamini kanisani. Kwenye kanisa humo hawezi akathamini kwamba eti kwenye faragha humo sijui nani, yani hawezi akathamini kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tu kinachotakiwa, kaa kwenye utendakazi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ukikaa kwenye utendakazi wa Bwana utaona mkono wa Mungu ukikupigania sekta zote, nyanja zote, kwa sababu anakuwa yuko tayari kwa ajili